Sababu siku zote wanasema jambo lolote lina pande mbili. Jambo lolote lina pande mbili, kuna positive na negative. Sasa maimamu ni wazuri kwa kuitikia mwito, lakini pia nyie lingine hamnifurahishi. Kuna mambo mengine mkiitwa haraka hamji kwa haraka. Mambo yale ya barakati yale mnakimbia sana, lakini mengine hamji haraka. Tubadilike jamani, kama maana tuwe pamoja katika yote, katika jambo la furaha na huzuni tuwe pamoja. Katika mambo mengine ambayo wakati mwingine hata yatakuwa hayana kipato, hayana kitu cha kupata mle, basi pia tuyafanyie kazi, kwa sababu katika kutumikia Uislamu na kuendesha Uislamu, sisi maimamu ndio watu muhimu sana. Sisi na walimu wa madaris, ambapo alhamdulillah wengi wa maimamu ni walimu wa madaris, ni watu muhimu mno mno katika kuendesha Uislamu na kujenga Uislamu. Kwa hiyo tuwe tayari kwa wakati wote. Tumeitiwa kuna jambo fulani nzuri la kheri, kuna baraka kule, tukimbie. Tumeitiwa kwenda kukaa pamoja kujadiliana mambo mbalimbali kuhusu Uislamu na dini yetu na namna ya kuendesha Uislamu katika mji wetu wa Mbeya, tufanye haraka tuhudhurie. Unakaa kwenye kikao unapata taarifa, mwenyekiti wa umoja wa maimamu na katibu wakati mwingine wananiletea malalamiko, wanasikitika. Sheikh, maimamu tunawaita mahudhurio hayuko sawa sawa. Sasa hilo jambo naomba tubadilike na tuliache. Tuliache kabisa. Leo tumeitana hapa ni kwamba kuna ada ya mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, ambaye pia ni rais wa mabunge duniani na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana ada yake ya kila mwaka mfungo wa mwezi wa Ramadhani kutoa sadaka yake ya chakula, na mara nyingi hupendelea kutoa katika kumi hili la mwisho hili. Mara nyingi miaka mingi, nafikiri mwaka wa tatu wa nne sasa anatoa. Sasa katika ada yake ile leo pia amefanya hivyo, walinipa taarifa ili kuja kutukabidhi, lakini kidogo ni kama walikuwa ilikuwa ngumu kwa hiyo vigumu wao kuja safari hii, kwa sababu Waswahili wanasema siku zote sio Ijumaa, siku zinabadilika, kuna Ijumaa na siku nyingine. Kwa hiyo nafikiri katika maandalizi yao na makusanyo yao safari hii haikuwa katika kile kiwango ambacho kila mwaka wanatupatia, na tunawashukuru sana, tupatia kiwango kikubwa. Sote ni mashahidi, kwa sababu huwa tukipewa neema wote tunaitana wote, tunagawana wote. Kwa hiyo safari hii walikuwa na kitu kidogo, wakawa na sita kuja, tukawaambia hapana, sisi hata mkija kutupa salamu tu, salamu kutoka kwa Mheshimiwa mbunge na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawatakieni Waislamu kheri na baraka katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, tutapokea. Na tunaona kwamba ule mwendelezo wa mahusiano yetu na yeye bado upo na unaendelea. Lakini yote itakavyokuwa, nyie njooni. Pia tunawashukuru kwa sababu ni watu waungwana, walikuwa na mzigo kidogo wakasita kuja, lakini kuna mbuzi ameingia msikitini mle, sisi akatutia najisi kabisa. Lakini pia ndani ya mwezi huu wa Ramadhani wametoa maspika yenye thamani kubwa katika msikiti mmoja kwenye kata yako nadhani, kata ya Iwanu, kata ya Nzovwe, maspika yenye thamani kubwa kabisa. Sasa ni watu ambao wako pamoja na sisi na ni jambo ambalo hata kadri atakapofikiria mtu na fikra yake kwamba labda kuna mwelekeo au muono wa kisiasa na nini, lakini sisi kama watu wa dini kwa kweli tunaonelea basi ni mtu ambaye ana dhamira nzuri, ni mtu mwenye kheri zake, anafanya katika mwelekeo wa kheri na mwelekeo wa wema, kuwafanyia wema binadamu wenzie, tunamchukulia hivyo. Na wakati fulani kama katika mambo ya kisiasa inakuwa nguvu ya soda, mtu anaweza kufanya mara moja asiendelee, lakini Mheshimiwa Spika anarudia kufanya jambo hilo mara kwa mara. Kwa hiyo kwa niaba yenu na kwa niaba ya Waislamu wote wa mkoa wa Mbeya nimempa shukurani nyingi sana, kwa sababu anayafanya haya hapa Mbeya, katufanyia haya ila chakula maspika pale, na kuna sehemu nyingine nje ya Mbeya mjini, wilaya nyingine pia kuna mambo anayafanya. Na kama nilivyosema ni mtu mwema kwa sababu anafanya mambo hata nje ya mkoa wa Mbeya. Sasa ingekuwa kama ni lengo la siasa angekuwa anafanya Mbeya tu, lakini anafanya hata nje ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ana moyo mzuri wa wema, kuwafanyia wema binadamu wenzie kama nilivyosema. Baada ya kusema hayo, niseme wazi kwamba mzigo ni mdogo sana. Kwa udogo wake usitarajie kama umekuja na masafeti makubwa kama miaka yote, safari ya masafeti hayatabeba kitu.
Kila imamu ataondoka na mifuko mitatu ya mchele ambayo ndani kila mfuko una kilo 2.5 na paketi 2 tu za tende ndio atakazoondoka nazo. Na nilipokuwa najadiliana na Sheikh wa wilaya na Sheikh Idi na wengine wajumbe wa baraza la masheikh, tukasema basi hivyo vitu mifuko mitatu hiyo, mfuko mmoja apate imamu, mwingine naibu imamu na mwingine bilali wa msikiti. Na tende ataangalia imamu pale, kama mmoja atakula kwake, nyingine waumini pale watakula, au zote wale waumini msikitini ni sawa. Yani walau kitu fulani kiweze kufika kwa Waislamu walau kidogo sunna. Na nitafurahi sana kama yale ambayo tunaagizana mkifika huko misikitini yanafanyika vile vile. Kuna maimamu hapa, sina haja ya kuwataja, nilifurahishwa sana. Kuna baadhi ya vitu kwa tulikuwapelekea msikitini kwao, basi mpaka viongozi wa msikiti wale wakawa wamepiga simu. Yaani imamu anaona kwamba mizigo nikifikisha alafu hamna mrejesho wote kule, si kaonekana kama mimi nimekula. Basi viongozi wa msikiti wanatoa taarifa, Shekhe, tunashukuru sana, imamu wetu amekuja na mzigo kiasi kadhaa, na sisi tumeridhia kiasi fulani achukue yeye na kiasi fulani kimefika kwa ajili ya msikiti. Maimamu karibu 4 5 nilikuwa napata mrejesho ya namna hiyo. Mimi linanifurahisha sana jambo la namna hiyo, kwa sababu nia yangu ni kwamba kile kinachopatikana tupate sisi maimamu, lakini na waumini kule nao kiasi fulani kifike kwa udogo wake ule ule ulivyo, nao pia wakipate. Na ndio namna nzuri ya uadilifu na namna nzuri ya kusemwa vizuri. Tunasemwa vibaya jamani, tutaendelea kusema vibaya mpaka lini? Tunasema sisi ndio tunakula sadaka, sisi tunakula nini? Sasa hali tuibadilishe, ifike mahala tuje kuwadai wao. Jana nilikuwa ziara ya wilaya ya Rungwe, kuna frames zimejengwa pale Kiwira. Sasa kwa jinsi ambavyo yule Shehe Omar, Shehe wa Kiwira, alivyo mwadilifu na alivyo hana tamaa, kwa kweli ilibidi nipige debe pale kwamba lazima huyu awekewe naye frame yake ambao kiasi fulani hapa yeye na msaidizi wake awekewe namna fulani au yanapata. Sasa pale tunapokuwa waadilifu, tunapokuwa watu ambao ni wa kweli, maana yake mnatuweka hata sisi viongozi katika nafasi nzuri ya kupigania maslahi yetu. Kwa sababu na sisi pia jamani, muda mwingi mtu unafanya kazi zile unaacha mambo yako. Kwa hiyo lazima maslahi ya imamu pia yawepo. Lakini tukilijenga hilo, tusiwe sisi wenyewe wabadhirifu, sisi wenyewe ni wezi wa sadaka za Waislamu, hilo litakuwa ni kosa. Lakini sisi tuwe watu safi na tutapigania haki zetu kwamba lazima kitu fulani kiwepo. Na mambo haya yapo nchi za Kiarabu, kuna Wizara ya Awqaf wa Shu'uni al-Islam, kuna wizara maalum za kiserikali zinashughulikia mambo ya Kiislamu. Basi maimamu wanajua wana mishahara yao, mabilali wana mishahara yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na sisi lengo ni kujenga namna hizo, namna fulani ambayo imamu pia atakuwa kuna maslahi yake yanajaliwa, yanakuwepo pale, inajulikana. Uongozi wa msikiti unajua kuna maslahi fulani ya imamu yawepo, lakini sisi tuwe waadilifu, sisi tusidhulumu haki za Waislamu. Ndugu zangu, nisiwachelewesheni sana. Ni mwezi wa Ramadhani, tuna haraka ya kurudi katika misikiti yetu, kuna madarisi huko, kuna mambo mengine yanayoendelea. Kwa hiyo huo ndio utangulizi na hayo ndio ambayo nilidhamiria niyazungumze kabla zoezi la kugawana tulichokipata halijaanza kufanywa hapo. Nadhani Sheikh Abdalla, Sheikh wetu wa wilaya, yupo na mjumbe wa baraza la masheikh, mwenyekiti wa umoja wa maimamu Sheikh Idi Tua yupo pia. Kwa hivyo jambo litafanyika huko, tutagawana, na naomba utulivu uwepo, kila mtu atapata, hamna haja ya kusongamana, kukimbizana na nini. Sisi ndio tunawaambia watu wawe na nidhamu, hata kwenye swala ustawi, sisi ndio tunaongoza utaratibu. Kwa hiyo utaratibu uwepo mzuri, kilichokuwepo tutagawiwa, alafu tutaondoka nacho, na naahidi kama kuna kingine zaidi kitakuwepo wakati wowote tutaitana tena, tutagawana inshallah.
Yani, tujitahidi maimamu tuwafahamishe waumini wetu waje kwa wingi katika mashindano hayo, lakini pia walimu wa madrasa waje na wanafunzi wao, hata kama hakuna mshiriki katika madrasa hiyo, lakini ni vyema wale vijana wakija na wao watakuwa wanajifunza kitu. Aliyozungumza Shekhe sipendi kuyarudia, mazuri, siwezi kuyasema ni magumu, ni mepesi na yanaeleweka. Maimamu, nimefurahi na mimi leo kuwaona kwamba alhamdulillah mna nyuso za furaha na mmefika kwa wakati kwa namna moja ama nyingine. Siku nyingine tutasema jamani, tuna kikao. Baada ya kikao mambo hayo ndio yataendelea, biashara itakuwa imeishia hapo hapo. Na hili lilikuwa linatakiwa lifanyike leo, lakini shekhe akanizuia, akaniambia Acha kufanya hivyo. Kwa hiyo siku nyingine ukiambiwa kuna kikao alafu baada ya kikao kuna kitu, usipige simu kumuuliza katibu wala shehe wa wilaya. Salamu alaikum warahmatullah.